Bana, leo hii kuna hii hapa posti, of course ni picha ambayo msanii Diamond Platnumz ameshare na sisi kupitia Instagram pamoja na Snapchat, na ukiangalia vizuri hapa picha ina maana kubwa sana. Unajua sasa hivi Diamond Platnumz amebahatika kupata watoto kama wanne, na hapa kuna mtoto wa Tanasha Donna, kuna watoto wawili ambao wamezaa na Zari the Boss Lady, lakini pia kuna mtoto mmoja ambaye amezaa na Hamisa Mobetto. Inasemekana kwamba yule pia ni mtoto wa Diamond Platnumz. Sasa leo hii msanii Diamond Platnumz ameshare na sisi hapa picha, inamaanisha mambo yafuatayo. Amesema pale ambapo anakutana mwanamke smart na mwanaume smart, moja kwa moja linakuwa ni penzi la kweli, yani hapo kuna mahusiano ya kweli. Lakini pale ambapo anakutana mwanamke mjinga na mwanaume smart, kinachotokea mwanamke anapata ujauzito kwa haraka sana. Lakini pia pale ambapo kunatokea mwanamke smart, yani mwanamke ambaye anajielewa, ana akili, na akikutana na mwanaume mpumbavu, basi moja kwa moja kinachoelekea ni harusi, yani kwamba huyo mwanaume anafungishwa harusi na mwanamke bila kupenda. Lakini pale ambapo anakutana mdada au mwanamke mjinga na mwanaume pia mpumbavu, hiyo moja kwa moja inapelekea mwanamke huyo kupata ujauzito mara ya kwanza, mara ya pili ujauzito tena, na mara ya tatu ujauzito. Utaangalia vizuri kabisa maana halisi ya hii hapa picha na utaona jinsi ambavyo Diamond Platnumz hapa anamaanisha. Lakini hapa ukianza kuangalia tafsiri nzuri kabisa na ukirelate sasa na maisha ya Diamond Platnumz, namna ambavyo amezaa na baadhi ya wanawake na vitu kama hivyo. Ukiangalia picha ya kwanza hapa ni kama Diamond Platnumz pamoja na Zuchu hapa. Utaona jinsi ambavyo Zuchu ana akili, lakini pia Diamond Platnumz ana akili. Ndio maana pengine hadi sasa hivi bado hawajafunga ndoa na Zuchu bado hana ujauzito kwa sababu upendo umetawala zaidi. Lakini ukiangalia picha ya mwisho hapa kuna nyekundu nyekundu, yani kwamba kuna mwanamke mpumbavu lakini pia kuna mwanaume mpumbavu. Utaona hapa huyu mwanamke amepata mimba zaidi ya mara tatu. Sasa hapa moja kwa moja utaona kwamba msanii Diamond Platnumz alipokuwa na Zari kwa mara ya kwanza alimpatia ujauzito, na kwa mara ya pili alimpatia ujauzito pia. Utaona kwamba hapa msanii Diamond Platnumz anamaanisha kwamba Zari pengine alikuwa ni mpumbavu. Na ukiangalia hapa kwa Tanasha Donna sasa, ukija hii hapa picha ya pili, kuna mwanamke mpumbavu alafu pia kuna mwanaume mwenye akili ambaye ndio Diamond Platnumz hapa. Kilichotokea pale kwa Tanasha Donna alipata ujauzito, na ndicho ambacho Diamond Platnumz hapa amemaanisha kwamba hapa ukiangalia sasa kwa maisha halisi ya Diamond Platnumz, mtu ambaye hajafanikiwa hadi leo hii kumpatia ujauzito ni Zuchu, na inamaanisha kwamba Zuchu ndio mwanamke mwenye akili kuzidi wote ambao amedate nao hadi sasa hivi. Bana, hii ndio maana halisi kabisa ambayo Diamond Platnumz amemaanisha siku ya leo. Hapo chini tukutane kwa pamoja na utaniandikia umeelewa vipi kuhusiana na hili hapa jambo. Nikushukuru sana mtangazaji, naitwa Hansi David HD.